Hivi karibuni kijana aitwaye Edgar Mwakabela au maarufu kama Sativa, mkazi wa Dar es Salaam na anajulikana zaidi kwa jina hili la Sativa huko Twitter, alipotea na kukawa kuna jitihada za kumtafuta mahali alipo. Sasa jana Alhamisi amepatikana akiwa amejeruhiwa vibaya sana kwenye hifadhi ya Katavi na alikuwa na hali mbaya akiomba msaada wa kupelekwa hospitali. Sasa hiyo video ambayo imesambaa mtandaoni inamuonesha akiwa amejeruhiwa, amepigwa sana na wananchi wanamuuliza maswali, kitu ambacho actually watu wamekikosoa sana kwamba mtu kama huyo ambaye amejeruhiwa wanamuuliza maswali, nani amekupiga na vitu kama hivyo, naye akawa anasema naomba mnisaidie, kichwa kinaniuma, amenipiga sana, miguu imevimba, na ndio hivyo kweli akawa amesaidiwa. Sasa taarifa iliyotolewa kwa umma kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, Caster C Ngonyani SACP, ilisema hivi: Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linafanya uchunguzi wa tukio la kuokotwa kwa ndugu Edgar Edson Mwakabela Sativa mwenye miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam Mbezi kwa Msuguri, anayefanya biashara ya miamala ya fedha na michezo ya kubahatisha, akiwa na majeraha kichwani. Baada ya kuokotwa, alieleza kuwa alitekwa toka tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024 akitokea kwa rafiki yake akielekea nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri, ndipo alitekwa na watu ambao hakuweza kuwatambua na kumpeleka hadi jijini Arusha na baadaye mkoani Katavi na kutelekezwa katika pori la hifadhi ya taifa Katavi. Sasa anaendelea na matibabu wakati uchunguzi wa tukio hili ukiendelea kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kichunguzi. Sasa akiwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, amehojiwa na Nipashe Digital, ambapo akiongea kwa shida lakini akijitahidi amesema kwamba nilitekwa Jumapili mida ya saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha Oysterbay. Najua kituo cha Oysterbay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha Oysterbay ambapo nililala pale kutoka saa 2 mpaka saa 11 dakika 22 asubuhi. Kisha wakaja wakanichukua washikaji ambao ndio nimekuwa nao kwa siku zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka jana mpaka leo hii asubuhi, ambapo wamenipiga risasi ya kichwa. Lakini Mungu ni mwema, nimepigwa kichwani lakini Mungu ameipitisha kwenye taya. Hivi ninavyoongea meno yangu upande wa kushoto ya chini yanahitaji kwenda kufanyiwa marekebisho. Sasa akaendelea vile vile kuwashukuru watu Twitter na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakipaza sauti baada ya kuwa amepotea kwa siku kadhaa. Kinachoendelea ni kwamba leo amefanyiwa vipimo vingine, ambapo kwa mujibu wa Martin Maranja Masese, ambapo leo amesema amefanyiwa vipimo vya CT scan na amezungumza naye, anajisikia maumivu kwenye taya na meno na sehemu nyingine za mwili, lakini anaendelea vizuri. Na kinachosubiriwa sasa ni majibu ya kile ambacho amekigundua. Wakati huo vile vile imekuwa ikitolewa michango mbalimbali, ambapo Martin anasema mpaka sasa kiasi ambacho kimekusanywa ni 9,362,600. Lakini pia watu mbalimbali wameombwa vile vile kuendelea kutoa michango kwa ajili ya matibabu ya jamaa huyu Sativa.
Get in the know, come on and get the